Wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo amewapongeza viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa kuonesha ukomavu wa siasa na kutengeneza mshikamano baina ya viongozi wa serikali na viongozi wa chama hicho kwa kitendo cha kumwalika katika mkutano huo na kuzungumza na wanachama hao.
Kilwa, amani na maendeleo. Kilwa, amani na maendeleo. Tanzania hoye! Mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na nafasi ya kuja kuwasalimia Wanakilwa. Niwashukuru sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi, kwanza kwa kuaminiwa na kupewa nafasi hiyo kubwa kwenye mkoa wetu wa Lindi. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru kwa ukomavu wake, kwa mkutano wake huu mkubwa wenye hadhi ya mkoa kunipa nafasi kuja kusalimia Wanakilwa. Ukomavu huo ambao viongozi huyu pamoja na viongozi wenzake wanao, ukomavu huo Wanakilwa wote tunatakiwa tuwe nao. Si jambo rahisi kwa viongozi wa vyama vya upinzani kuona mkuu wa wilaya ana nafasi ya kuja kusalimia kwenye mkutano wake. Anatufundisha kwamba siasa si uadui. Vyama vya upinzani vimeanzishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali inafahamu na inatambua uwepo wa vyama vingi nchini kwetu, na kila chama kina uhuru wa kufanya siasa kwenye nchi hii. Na ndio maana leo mpo hapa, si ndio hivyo? Niwaambie nisiwaambie? Wanakilwa kwa sasa hamna mkuu wa wilaya mwingine yoyote, ndio mimi Mohamed. Uwe Chama cha Mapinduzi, uwe ACT Wazalendo, uwe CUF, uwe Chadema na chama chochote, mkuu wa wilaya ni mimi. Lakini pia niwaombe viongozi wa ACT Wazalendo tushirikiane kuhakikisha Kilwa yetu inakuwa salama, mkoa wetu wa Lindi unakuwa salama wakati wote. Mheshimiwa Bungara alipoteuliwa tu kupewa nafasi ya kukaimu, ofisi ya kwanza aliyotembelea ni ofisi yangu. Amekuja kujitambulisha rasmi kwamba chama chake kimempa dhamana ya kukiongoza kwa nafasi ya kama kaimu mwenyekiti wa mkoa. Bahati nzuri kwa nafasi yake ya mkoa, levo yake ni mkuu wa mkoa, si ndio hivyo jamani? Na mkuu wa mkoa alikuwepo, akatupa mikakati yake, akatupa malengo yake na akatupa ratiba yake ya kuzunguka mkoa mzima huu wa Lindi. Lakini tulimuomba kwamba tunajenga nyumba Tanzania, Kilwa, mkoa wa Lindi. Akiona changamoto zozote kwenye eneo lolote, wasimamizi wakuu wa serikali ni sisi, tupo. Kwa hiyo leo nimekuja hapa, cha kwanza kujitambulisha. Kuna baadhi ya wananchi hatujakutana, hatujaonana. Leo mmeniona, mimi ndio mkuu wenu wa wilaya. Mkiwa mna changamoto zozote, waoneni viongozi wenu, Viongozi wenu wataleta changamoto hizo kwenye ofisi yetu na sisi tutazifanyia kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametuteua sisi wasaidizi wake kuja kushirikiana na nyinyi kuondoa changamoto zenu, na si kingine. Zingine hizi ni mbwembwe tu, lakini kikubwa kuhakikisha changamoto za wananchi wa Kilwa zinatatuliwa. Kwa hiyo hawa viongozi wenu kwa hili walilolionyesha leo, na nyinyi mjifunze. La mwisho, naombeni radhi sana kwa kuingilia itifaki yenu, ni mkutano wenu. Namalizia. Alitufundisha Mzee Mwinyi, marehemu rais wetu wa awamu ya pili, kwamba ukichukia uchukie kwa kiasi, na ukipenda upende kwa kiasi. Unayemchukia sana leo hii, kuna namna itatokea kesho umpende, na unayempenda sana leo, kuna namna siku atakuja kukuudhi, unatakiwa umchukie kidogo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye vyama hivi tunavyovipenda sana, tutengeneze nafasi ya kiasi. Tumeelewana vizuri? Sasa hilo liwe tafakari kwenu. Inawezekana leo ukampenda sana Bwege, kesho akawa si kiongozi wa chama hiko akaenda kingine. Lakini pia unaweza ukamchukia sana, kesho akaja kwenye chama chako ambacho leo wewe upo, unatakiwa umpende. Tumeelewana vizuri? Haya, asanteni sana.
Na kwa upande wake, mgeni rasmi wa mkutano huo, kaimu mwenyekiti wa chama hicho Suleiman Bungala, amesisitiza kuwa watu wanatakiwa kutambua kuwa siasa sio uhasama, bali siasa ni marumbano ya hoja. Hivyo katika kutamatisha ziara yake aliyokuwa akiifanya kwa kuzunguka mkoa wa Lindi, amekutana na changamoto nyingi zinazohitaji majibu kutoka kwa viongozi wa serikali.
Kwanza nawashukuru watu wa Kivinje, nawashukuru wote wa Kivinje bila kujali itikadi, wa CCM, wa CUF, wa Chadema, wa ACT, wote nawashukuru. Nawashukuru kwa sababu tunaishi vizuri, tunakaa vizuri, siasa zetu za kistaarabu, sio za matusi. Angalau alikuja Bwana Ngema hapa akanitisha tisha, akasema Bwege huyu mimi naweza kumfinya finya. Kwa hiyo tuwasamehe, hawajui nini maana ya siasa. Siasa si uhasama, siasa ni hoja. Siasa ni hoja, sio uhasama wala sikutishana. Huyu Nyundo leo kaja hapa, nimewafundisha siasa dakika. Nilichaguliwa kuwa kaimu mwenyekiti, nikamwandikia mkuu wa mkoa kwamba mimi nitaanza ziara, nikaandika na mambo 12 yanayohusu kero za Kilwa na mkoa wa Lindi. Nikamwandikia barua mkuu wa mkoa akaja, lakini nilimwambia nakwenda Lindi kule kuongea naye, akaja mwenyewe, Bwege usije, kwa kuwa umeniandikia barua, ninakuja Kilwa. Tukakutana ofisini, nikamwambia naanza ziara tarehe 29 mpaka tarehe kesho, tarehe ngapi? Kesho 28 nitakuwa katika mkoa wa Lindi. Sitaki bugza, sitaki polisi aniziwie wala situkani polisi, na nitachukua kero zote, nitakuja. Na huyo alikuwepo anasikiliza tu, aseme ni mbele ya mkuu wa mkoa, atasema huyu Nyundo kweli nimezunguka, sikuguswa na mtu yoyote, sikuguswa na mtu yoyote mpaka namaliza leo. Na leo Nyundo kaja kuthibitisha, alikuja ofisini kwangu, lakini ana kazi mbili anafanya. Kazi ya kwanza anataka kufanyia ni kwamba Bwege huyo Ni katika sisi, ndo akili yake. Ndo akili yake kubwa hiyo. Bwege huyo CCM B. Subutu. Ni mpinzani. Kaninyeka, takupa hela Bwege. Nimekataa. Basi acha siasa, nimekataa. Kwa hiyo kaja ana kazi mbili. Kazi ya kwanza kaja kusema ukweli. Na kasema mkiona matatizo watu muoneni Bwege. Akusema kasema kwamba mkiona matatizo waambieni viongozi wenu hawa. Waambieni viongozi wenu watafikisha. Na tarehe 1 nakwenda kufikisha taarifa zangu zote za mkoa wa Lindi kwa mkuu wa mkoa tarehe 1. Tarehe 5 nafanya mkutano Lindi wa majumuisho wa ziara yangu. Nataka nitoe taarifa rasmi sasa hivi. Waheshimiwa, tumekuja leo uwanja wa nyumbani hapa. Nimefurahi sana. Nimechaguliwa kuwa kaimu mwenyekiti tarehe 12 mwezi wa 8, lakini nimezunguka mkoa mzima, majimbo yote, matatizo yote nayajua, fursa zote nazijua, kheri zote nazijua. Kesho kutwa tutakaa kikao, tutajumlisha, magazeti, waandishi wa habari nitawaita, matatizo yote tuliyoyakuta, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda nakwenda kwa mkuu wa mkoa nitamfikishia, na inshallah akitatua makero tutashukuru, kama akutatua kero tutafanya sauti juu. Waheshimiwa, mimi mwenyekiti wa mkoa sasa. Nimefurahi sana kuwa mwenyekiti wa mkoa na nimetembea, na sasa hivi Mheshimiwa Hondogolo, kuna majimbo 7 washachanga hela, wanasema kiu chao akijatoka ni kwa hela zao. Sasa maki safari ile nimezunguka kwa hela zangu, safari hii wanachanga wenyewe tayari majimbo 5 6 washachanga hela, nataka niende tena na nitakwenda mpaka nimfumanie mgoni wangu sisi.